Shughuli ni watu na watu ndio hawa. Niko na mzee wa saluti akiwa amevaa jezi yake mpya kabisa kwa ajili ya kufanya maandalizi ya kwenda kumuua Wydad Casablanca. Hamasa zimeanza leo hapa Mbagala kwa TM. Niko na mzee wa saluti, kwema?
Kwema kabisa, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Ukisikia ukicheka na nyani utavuna mabua. Sasa Jumanne sitaki kucheka na nyani. Kwa nini sitaki kucheka na nyani? Game ya Jumanne ni do or die, kufa au kupona, machozi, jasho na damu, yani ina majina yote. Kwa hiyo pale kwa Mkapa hakuna matokeo ya aina tatu kwa Simba Sports Club kwa mikakati ambayo tunaiweka. Matokeo ni aina moja tu au mbili. Aina moja ni Simba kushinda, aina mbili ni Simba kumfunga Wydad, alafu Wydad kufungwa na Simba. Ndio matokeo ya aina mbili. Hiyo hapo no compromise. Why? Ona jambo limefarijika. Bila shaka kwenye hamasa huko njiani wamefurahi kweli, saluti zimepigwa mtaa mzima, barabara nzima. Wasema kumbe na wewe upo. Na yes, hili jambo ni langu, hakuna kusisitiza, jambo hili ni letu na mimi linanihusu. Kwa hiyo kama linanihusu, you have to appreciate what people they are doing. Viongozi wamefanya pati yao vizuri, wameandaa jambo vizuri, inabidi na sisi tuwasapoti kwa hali na mali. Kwa hiyo sasa wewe ukisifia Simba, nani ataipeleka mbele zaidi ya wewe? Kuzaliwa bahati mbaya kuwa Simba, hujazaliwa bahati mbaya. Kwa hiyo hiyo ni makusudi ya Mungu. Kwa hiyo washabiki wale, bila shaka unaona hata yule ambaye aliyomindi aliyosema atakuja kumpiga Ahmed Ally Mawe, nimecheza naye Kigoma, kwanza kaniona kafurahi sana, na ndio wewe, nikamwambia ndio mimi. Nilikuwa ni hasira, nikamwambia basi tulia tujiunge. Baadaye nitawaonyesha, kwa sababu amenipa namba yake, nitawaonyesha tu baadaye ili tuonane naye. Maana alisema bwana nataka tupige picha, ilikuwa niko bize. Kwa hiyo mambo yote watu itazingatiwa.
Yes. Ni mechi kubwa, kiingilio kidogo, shilingi 3,000. Watu wanaanza kucomment sasa, bwana hivi bwana vile. Mnaona ni kiingilio sahihi?
Kwa sisi tuliweka kiingilio na wale ambao wamefanya sandaka lao, ipi bora? Mpira ni starehe na starehe siku zote ni gharama. Kwa hiyo tusifanye mpira kama tuseme ni bwege mtozeni hivi, yani tusifanye mpira kama ndio sehemu tu ya kwenda kila kitu bure bure. Hapana, starehe yoyote lazima ujigharamie. 3,000 sio kiwango kikubwa sana wala sio kidogo sana, ni affordable price kwa watu wa hali ya kawaida kuweza kuafford. Kwa nini tumeweka 3,000? Tunawahitaji watu kwa sababu hii game tunacheza na mpinzani mkubwa ujue, na tunacheza na mpinzani namba 2 Afrika, ana kikosi cha uwekezaji wa bilioni 58, tofauti na sisi bilioni 24, ni mara mbili, yani double mara mbili. Kwa hiyo unapocheza naye unatakiwa uwe na timing sana, lakini kikubwa kizuri sana, kuna mchezaji wao anaitwa Yahya Jabrani, yule alikuwa anasumbua sana pale kati, kwa sababu yeye kati ndio alikuwa anafanya nini, supply ya mipira. Lakini yule Yahya Jabrani hayupo kwa ajili ya kadi ngapi? Tatu za njano. Sisi Kanuti kuna mbadala wake, lakini yule Yahya Jabrani ndio alikuwa anasababisha yule winga wao Sefdin Bukhra alikuwa ana enjoy. Sasa Yahya Jabrani hayupo, je, utamuweka Jalal Daud? Sijui. Kwa hiyo game hii tunaitaka kwa hali na mali. Yes.
Wameniambia nikikutana na mtu wa saluti nimwambie na nimkumbushe. Mmeibiwa mchezaji, mmeporwa mchezaji kutokea visiwani Zanzibar.
Every official statement must be documented. Yani kila statement ambayo ni official, ni ya kweli, inapaswa iandikiwe taarifa. Sasa hivi tutapata mambo mengi, sio hili tu, tutapata mengi kwa sababu hizi klabu zimejaa propaganda. Kuna klabu inaona sizungumziwi, nichukue attention ipi hii wanizungumzie. Sasa ndo anaona acha tuhusishe na Simba kwa sababu Simba ina mileage kubwa Afrika. Klabu ya Simba Afrika ni katika 10 bora ipo kwenye hizi digital platform Tanzania nzima, Afrika nzima. Akitoka kama Al Ahly nadhani anapata Simba. Kwa hiyo ni jinsi gani jambo lao litrend ndio wanaona wahusishe na hiyo. Kwa hiyo mimi sio mtu wa tetesi wala sio mtu wa inge iki ange. Mimi nataka mtu mpaka nimuone, yani taarifa sahihi, viongozi wangu wa comment, bwana, hii taarifa ilikuwa hivi, ndio nitakubali.
Lakini mwenyewe mlisema mlipora mtu airport na hatujaona statement yoyote.
Statement ulisikia kwa Ahmed Ally? Wewe hiyo statement yao umesikia wapi? Nani amesema? Bila shaka umesikia mtandaoni. Kwa hiyo mimi namtetea kiongozi wangu ambaye aliyosema mimi. Kwa hiyo nakwambia taarifa yoyote mtasikia taarifa nyingi sana hapa katikati. Zipuuzieni, fuateni kwenye peji sahihi za klabu wanazosema. Kwa hiyo jambo litakuwa limeisha.
Watumie salamu Wydad Casablanca.
Wydad Athletic Club
Kwanza waonyeshe alama yako ili wakija wakaa jukwani wamjue yule ndio katutumia salamu.
Wydad Athletic Club bila shaka walishiriki mashindano ya African Football League, na African Football League ilitengenezwa promo fulani ya Afrika nzima. Walikuwa wanaona picha kali ya mtu anatokea hivi, basi huyo ndio mimi. Wakija waitazame sura yangu pale, nitakuwa ni mmojawapo wa watu naishangilia na hamasisha wachezaji wangu kwa ajili ya kuisapoti timu yangu ili tupate matokeo. Hiyo mechi haina draw, tunaitaka kwa sababu yale tulikuwa tuna malengo matano, makubwa matatu, madogo mawili. Makubwa matatu ni NBC Premier League, Azam Sports Federation Cup na klabu bingwa kwenda nusu finali. Malengo madogo yalikuwa ni kuchukua Mapinduzi na Ngao ya Jamii. Ngao ya Jamii tayari nimeshaua. Azam inakuja, NBC bado inaendelea. Sasa yale malengo makubwa mmoja wapo ni hili hapa ambalo nataka kwenda nusu finali, nifanye nini? Yoyote anayekuja hapa ni halali yangu. Kwa hiyo kinachoingia kwenye nyavu ni mboga. Kwa hiyo Wydad Casablanca namuonea huruma, atapigwa kipigo kikali mno.
Naomba
Wydad Athletic Club atapigwa kipigo kibaya mno, hatosahau nakwambia.
Tuishie hapo hapo, tutaonana baada ya mchezo.
Basi shukrani sana ndugu yangu. Okay.